Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya huyu mtaalamu mmoja kuwa amekuja na kuelezea kuhusiana na kitu ambacho kakifanya Tanasha Donna Oketch baada ya kuona watu wengi kweli kweli wanabishana kwamba ni kitu gani ambacho Tanasha kakifanya. Surgery ya mdomo wa Tanasha Donna Oketch kiukweli imezua gumzo, lips zake jinsi ambavyo zimekuwa, watu wengi wamesema ameharibika sana. Kwa hivyo wakaanza kumcheka pale, kuzungumza vitu mbalimbali, mdomo wake sijui umekuwa kama nini kama nini kama nini. Sasa kuna huyu ambaye ni mtaalamu akaja tu akasema kwamba lipsi za Tanasha Donna Oketch amefanya kitu kinaitwa lips fillers, ameweka kitu kinaitwa lips fillers. Anasema je, lip fillers ni permanent? Akasema lip fillers sio hata permanent, waga zina potea over time. Anasema usually ni ndani ya miezi 12 mpaka 18 after you get them. So ni miezi 12 mpaka 18 baada ya kuwa umewekewa hizo lip fillers, basi uwaga zinaisha kabisa ndani ya miezi 12, yani mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu zinaisha na mdomo wako unabaki kama ulivyo. So anasema depending on your metabolism, ni inategemeana tu na hali yako sasa na body cells zako jinsi ambavyo zinakuwa zinafanya kazi ya kupondaponda chakula kwenda kuwa energy. Anasema kwamba but you may need a routine touch up treatments to maintain your desire volume. Kwamba bwana, baada ya kuwa umeweka hizo lip fillers unahitajika kuwa unaenda mara kwa mara kufanyiwa ni kama treatment, kufanyiwa ni kama marekebisho fulani hivi ili kuweza kumaintain kiwango cha ujazo ambacho unakitaka. Kwa mfano labda hapo Tanasha amewekewa hivyo na manake kina hizo lips zake zinakuwa zina pungua over time. Kwa manake akikaa ndani ya miezi 5 mbele, manake zitakuwa zinapungua kidogo. Akikaa ndani ya miezi 10 zitapungua tena. Kwa hivyo manake anatakiwa kuwa anaenda hospitali ili kuwa kama manake zikipungua kidogo, basi wanamrudishia ile volume ambayo yeye anaitaka, ujazo ambao yeye anautaka. Naona bwana. Kwa hivyo ndio maana akasema you may need a routine touch up treatment to maintain your desire volume. Anasema hiyo sio surgery, acheni ushamba mtakuja mchekwe. So manake ni kama vitu tu vinawekwa kwenye lips ili kujaza lips zako, lakini haimaanishi kuwa ni surgery. So huyu hapa akaja akasema kwamba kama ukifanyiwa na matokeo yakatoka hujapenda vile ambavyo wewe umeweza kuone, yani kama ukifanyiwa na matokeo yakatoka kwamba hujalizishwa na yale matokeo, labda lips zako zimekuwa kubwa kuzidi vile ambavyo ulikuwa unataka, au lips zako zimekuwa hovyo kuliko ambavyo ulikuwa unataka, anasema kwamba una uwezo wa kuziremove haraka. Unaona bwana, una uwezo wa kuziremove haraka. So maana yake anasema hivyo kwamba bwana, kama ikitokea umefanyiwa na ukupendezeshwa na matokeo, basi una uwezo wa kuzitoa hizo vitu haraka. Lakini kuna huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba zake ni fake fillers. Anasema she is being doing it for almost 2 years. So huyu hapa anasema za Tanasha Donna Oketch ni fake fillers, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo ndani ya miaka 2 sasa. Na sidhani kama huyu hapa sidhani kama nakubaliana na huyu aliyesema kwamba za Tanasha Donna Oketch ni fake fillers, kwamba amekuwa akizifanya ndani ya miaka 2, kwa sababu huyu mtaalamu anasema zenyewe huaga zinaenda zinapungua. Kwa hiyo maana yake haijalishi ni original, haijalishi ni fake, haijalishi ni nini, lakini ukiweka lazima zipungue over time. Naona bwana. Kwa hivyo hata kama Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya hivyo for almost 2 years now, Manake ndivyo ilivyo kwamba zinapungua over time. Manake zinafika wakati zinaisha, zinafika wakati zinaisha, anaweka tena zingine, au sio? Huyu akaja akasema huyu dada alivyokuaga mzuri sijui kimemkuta nini, domo kama huyu eti uchi wa panzi. Huyu akaja sasa kwamba ila wanawake jamani, maiwa, na pepo litawatafuna. Anasema kwamba mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu kwamba ukisikia umeruka mkojo umekanyaga kinyesi ndo hiki. Anasema ndo nini hiki sasa jamani, mbona alikuwa mzuri tu kaenda kujaribu, du nimelia sana. Kwa sababu kwamba alivyokuwa mzuri vile jamani, huyu dada hakuhitaji kuweka filter wala surgery, nimeumia mno. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Saba yani, kumbe mtu unaweza kuwa mzuri lakini ukaamua kuwa mbaya. Huyu akaja akasema lengo ni nini sasa, ili afanane na mumewe hawa? Huyu akasema kwamba no nyie jamani, kuna lipstick za kuvimbisha mdomo. Anasema kwamba hiyo sio really bwana, akacheka. Huyu akaja akasema pia kwamba hela zinamuwasha, kwa nini asisaidie wale wa mafuriko Kenya hata charity? Kwa sababu kwamba anataka mdomo ufanane na wa baba mtoto wake, mwacheni. Kwa sababu kwamba alikuwa na mdomo mzuri tu, sasa hivi hakuna kama amekuwa kama ameumwa na nyuki. Kwa sababu kwamba sasa mbona upo hivyo kama jamani. Akaja akasema pia kwamba mdomo umekuwa mbaya kama huyu akaja akasema pia kwamba du, bado nawaza jamani. Yakaja akasema kwamba midomo chuchungi, kumbe ndo fashion katisha huyo. Yakaja akasema pia kwamba Mkenya wetu sijui nani alimdanganya jamani, domo limekuwa kama mumewe Diamond. Kwa sababu kwamba wewe unayesoma komenti hii, Mungu akubariki tu kwa kusoma hii, mwingine asingesoma. Huyu akasema pia kwamba napita tu naenda kukojoa jamani.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.